Mwana harusi, toka wewe uje hapa maisha yangu yamekuwa rahisi sana, tena rahisi kupindukia.
Kweli baba, yani ungekuwa peke yako haujaoa ndo ungejisikia raha zaidi.
Kweli mwana harusi, hakika mimi nakupenda sana we mtoto, natamani nikuoe.
Alexi, Alexi nakupenda, utataka uwe mtu. Nyie kunguru wawili hapo, msinitolee macho, naroga mtu safari hii kwa sababu ya Alexi.
Alexi ni nani? Mbona unatuchanganya wewe mwanamke? Umevurugwa nini huko?
Potelea mbali, kwanza hayawahusu haya. Tuliza mshono we mwanaume, halafu unambie mbona mnachekeana chekeana dada wa kazi, kulikoni? Kuna nini hapa?
Mie nishatuliza na weye tuliza mshono. Mie kucheka na dada wa kazi wala si kazi yako, niache, haya kuhusu.
He, we mwanaume unajibuje hivyo ujinga? Unanijibu mimi hovyo. Wewe unajua nimevurugwa kiasi gani huko kazini, na wewe unataka kunivuruga. Nitakurukia vichwa.
Wewe, hata sisi humu ndani tumevurugwa. Sasa ili uone kwamba sisi tumevurugwa, jaribu kumgusa huyu mwanaume hapa ndani. Jaribu kumgusa tu pa ili uone kwamba mimi mwana harusi ni nani. Alafu wewe umevurugwa huko mwenyewe kazini, unakuja kutuletea sisi huku ujinga.
Mashetani yangu tulia. Dada wa kazi, we dada wa kazi ndio unaongea hivyo ujinga. Dada wa kazi unaolipwa mshahara 20,000 kwa mwezi, leo unaongea ujinga namna hiyo, nitakufukuza kazi we dada. Wewe mimi si ndo nakuweka hapa ndani, mimi si ndo mke wa huyu baba. Wewe unamuongelea kivipi? Ugomvi wetu wa nyumba wewe haukuhusu, wewe ni dada wa kazi. Alafu nilikukataza kabisa kukaa hapa sebuleni, unatakiwa ukae kule jikoni.
Sikiliza we mama, mimi jikoni sikai, nakaa hapa hapa sebuleni na hunifanyi chochote, na kama unabisha wewe jaribu kunigusa siku moja ili nikuoneshe cha mtema kuni. Wewe kila siku umezoea kutupanda kichwani sisi, kila kitu wewe hapa ndani umeingia unaanza kutaja wanaume wengine, unatia aibu kabisa kwa mume wako. Alafu mimi dada wa kazi nipo hapa, unataja wanaume wengine mbele ya mume wako. Hivi una akili kweli? Alafu unasema eti mimi unataka kunipiga, sijui nataka kumpiga vichwa mume wako. Jaribu kumpiga ili nikuonyeshe cha mtema kuni.
Ai, jamani jamani jamani, kichwa changu kichwa changu. Mashetani tulieni jamani, leo mbona navurugwa hivi? Hivi wewe dada, mbona unaniongezea vibe la kwenda kuroga? Nataka niende kwa mganga haraka sana ili niwaonyeshe cha mtema kuni. Mbona mnanichezea akili nyie?
Husna, sie wala tuogopi kurogwa. Kama wenda kuloga we karoge, ila hatuwezi kuvumilia huo ujinga unaofanya hapa ndani. Alex ni nani unamtaja hapa mbele ya mume wako? Dada wa kazi asema ukweli huyu.
Sawa, nakubali na kukubali kabisa Mpemba, wewe unamsikiliza sana huyu dada wa kazi kuliko mimi. Sasa kwa taarifa yenu nyie, lazima niwafanyie kitu kibaya. Mdoe mume wangu, umelisikia hilo vuguvugu la kwa mzee Mbega?
Wala sikulisikia. Kunani tena? Kuna nini?
Nilichosikia mimi ni kwamba yule kibibi binti yake na mzee Mbega amepotea usiku ghafla baada ya kuambiwa, kupewa taarifa kwamba anataka aolewe na mzee Zumbe. Amekataa, babake anamlazimisha, kwa hiyo ameamua atoroke pale nyumbani.
Ha, huyu Zumbe anataka kupoteza watoto wetu hapa kijijini. Kila sehemu yeye anataka kuoa. Ndio maana nakwambia huyu mzee ana nia mbaya na watoto wetu.
Hakika yule mzee ana tabia mbaya sana, tuwe naye makini hapa kijijini kwa sababu atawapoteza watoto wetu, atafanya wakimbie hapa mji mzima.
Na tena mimi sitaki kumsikiliza kabisa kwa sababu tayari nishajua tabia zake.
Hewa, yule si wa kumsikiliza kabisa mume wangu. Sisi tuzidi tu kumwombea binti yetu huko mjini. Mbega, umeona sasa tamaa zako za pesa umefanya mwanangu apotee, binti yangu hadi leo sijui ameelekea wapi. Sasa kwa taarifa yako, nataka mwanangu arudi hapa mara moja.
Ah, usinisingizie mie tu mke wangu. Hili swala tumeshirikiana wote na wote tulikuwa tayari tushaafiki kwamba kibibi binti yetu aolewe na mzee Zumbe.
Hapana, usinisingizie kabisa mzee Mbega. Mimi toka mwanzo sikuafiki kabisa hilo swala. Na tena mimi ndo nilikushauri kwamba nitakaa naye mimi kibibi, nitamwambia kwanza, lakini wewe umekurupuka tu na kwenda kumwambia haraka haraka. Umeona sasa mtoto katoweka na hajulikani ameenda wapi.
Sasa mke wangu atakuwa amekwenda wapi huyu binti yetu? Atakuwa humu humu tu kijijini, wala usiwe na shaka, atarudi tu hapa nyumbani na maisha yataendelea vizuri.
Nimekwambia sitaki, nataka leo leo binti yangu arudi hapa nyumbani.
Abduli, mamako kenda wapi? Mimi wala sijui baba, ila nimemuona tu akikurupuka hapa mlangoni na kutoka nje. Sawa mwanangu, we nenda shule, tutaonana baadaye. Sawa baba, baadaye. Masomo mema.
Ai, kata, kata pepe, ai, ai, kata pepe. Zunguka kata pepe, ai, ai, kata pepe. Karibu sana binti, karibu, usiogope.
Asante sana mganga.
Ah, karibu sana dada. Alafu una bahati sana, umekuja siku ambayo nina vibe la kuroga. Dada, kabla tujakwenda mbali, naona kuna mgogoro mkubwa sana ndani ya ndoa yako. Uongo kweli?
Kweli, yani we mganga, nimeamini we ni kiboko. Unaona mbali kweli kweli. Kwanza tuanzie hapo hapo. Kuna kijini nyumbani kwangu kinataka kunitawala, kinataka kuniibia mume wangu, kinaitwa ki mwana harusi. Hicho ni kidada tu cha kazi. Nimekikaribisha mwenyewe, lakini sasa hivi naona kinaanza kunipanda kichwani.
Basi nitakupa zindiko linaitwa mandonga. Hilo ni kama ngumi ya mandonga. Nitakupa, utaenda kutembea na ungo nyumbani kwako usiku. Utazunguruka mara tatu kwenye nyumba yako, halafu hilo zindiko litafungua ndoa yako vizuri kabisa, na huyo dada hataweza tena kukupanda kichwani.
Sawa mganga, nimekuelewa. Pia kuna kidada kingine cheusi kama hii miti yako iliyozunguka hapa, ni cheusi kweli kweli, kinaniibia danga langu, nacho nataka nikionyeshe cha mtema kuni.
Sawa, ila ngoja tuanze kwanza hili la nyumbani kwako, tuifungua kwanza ndoa yako. Nitakupa dawa hapa na mavumba, utapaka usoni na pia utaenda kupanda kwenye ungo, utazunguka nyumbani kwako mara tatu.